Ya kweli, na nafikiri hata wakala wake atakuwa amempa taarifa labda Simba wako kwenye hali gani sasa hivi, jinsi hata wanavyocheza, hata mashabiki wanaona kitu gani uwanjani. Kwa hiyo jukumu lake nafikiri hata kwa alivyokaa na CEO atakuwa amepewa malengo. Nafikiri moja ya lengo ni kutetea taji la ligi. Hiyo itakuwa ni lengo mama la kwanza. Lakini pia kuna mashindano ya kombe ya shirikisho barani Afrika, wapi Simba ambapo wanataka kufika, mimi sijui objectives zao ziko vipi. Lakini nafikiri mpaka ni kufika hatua za juu kabisa. Lakini pia kuna kombe la Azam Federation. Kwa hiyo kuna mataji lazima watakuwa wamemtajia ambalo wanaamini, ambao wenyewe Simba wanaamini haya mataji hakuna debate, lakini kwenye kombe ya shirikisho sijui ni mpaka hatua gani umempangia. Nimeona tangu alivyotangazwa, napita sana kwenye mitandao ya kijamii, nimeona matarajio ya mashabiki wengi, CV imetajwa sana. Well, nawaelewa, ukishaona CV mtu atataja sana. Nafikiri imewashtua sana sana pale alipoona alikuwa msaidizi wa klabu ya Real Madrid. Ukitaja vilabu vikubwa duniani, zile top 2 Real Madrid, yani kwenye top 2, sio useme top 3, top 2 yani ya mara 13.
Hao ndio mabingwa mara nyingi wa michuano ya Ulaya.
Kwa hiyo ukishaambiwa habari ya Real Madrid unakuwa unashtuka tena, ni msaidizi, yani bora angekuwa sijui kwenye bench of, yani hataki kwa bench ya ufundi katika kitu gani? Yani ukishakuwa tu katika Real Madrid ni klabu yenye hadhi ya daraja ya juu sana, kwa hiyo ni lazima uwezo wako unakuwa umepimwa. Na ukiweka kwamba kile alichokifanya kule ukihamishie tena na huku, nafikiri kwangu mimi kocha huwa ninamweka kama mchezaji binafsi. Mimi kocha ni kama mchezaji, umwache kwanza afanye kazi, kwa sababu nimeona hata kuna watu wamekuwa wananiuliza sana kwamba okay, George, unaonaje huyu kocha CV yake, Simba watacheza mpira wa namna gani? Wataucheza mpira wa pasi nyingi sana, watacheza Kispanish sana. Mwache mtu afanye kazi, kwa sababu wachezaji inawezekana ni profile tofauti, na mara nyingi huwa ninaimba huu wimbo hapa, players make system. Wachezaji ndio wanatengeneza muundo uwanjani na muundo kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukatamani ucheze aina fulani ya football, alafu wachezaji uliokuwa nao wanafiti aina nyingine tena ya football. Kwa hapo tunasema kwa sababu yeye hajafanya usajili na amekuja wakati msimu umeanza, hakuna dirisha la usajili, manake yeye kocha sasa Pablo itabidi aadapt na wachezaji waliokuwepo. Kwa kama kulikuwa na misingi yake ambayo anaamini, misingi ambayo mara nyingi haibadiliki, lakini katika style ya uchezaji, mfumo, itabidi yeye abadilike kulingana labda na wachezaji aliokuwa nao. Kama anaona wanafiti kucheza kile ambacho yeye anahitaji, manake there you are, watacheza vile ambavyo anahitaji. Lakini akiona kuna kitu labda kinakosekana, inabidi nicheze aina fulani ya football kulingana na wachezaji niliokuwa nao. Kwa anaweza akabadilisha pia kucheza aina nyingine ya football tofauti labda na watu ambao wana picture kichwani. Kwa cha muhimu ni kwamba wamwache aende uwanja wa mazoezi, awatambue wachezaji wake, ajue profile ya wachezaji jinsi walivyo, then ndio atajua sasa atumie system ya namna gani kukidhi wale wachezaji aliokuwa nao sasa hivi ndani ya Simba.
Sawa. Enoch Mwembe,
Yep.
matarajio ni makubwa, amesema hivyo. Kocha huwezi ukamzungumzia kabla hajaanza kazi.
Yeah.
Amezungumza kitu cha maana George kwamba kile alichokifanya kule alikuwa na quality ya wachezaji ambao walikuwa nao. Sasa hivi anakutana na wachezaji wengine. Tusikitarajie moja kwa moja. Tunaanza kumpa kipimo kocha huyu kuanzia wapi? Tunampima kuanzia wapi? Baada ya mechi ngapi pengine? Baada ya wakati gani?
Kwa mpira wa Tanzania kwa ninavyofahamu Ahmed anaanza kupimwa siku ya kwanza tu, pambano la kwanza tu la Simba. Sisi mashabiki wetu hawana uvumilivu, wachezaji, makocha wanavyokuja wapya, sio mashabiki tu, mashabiki na viongozi.
Yeah.
Anapokuja kocha mpya, mechi ya kwanza ukishapigwa tatu yanaanza maneno. Anapokuja mchezaji mpya, siku ya kwanza huja perform, yanaanza maneno. Demand ya hizi timu ingekuwa ni huko cost biashara sawa, lakini demand ya Simba na Yanga ni kubwa sana sana sana. Mimi wasiwasi wangu, siwezi kusema wasiwasi, bara la Afrika limetawaliwa sana na makocha kutoka Ufaransa, Serbia, hatuna makocha Ubelgiji, hatuna
Ubelgiji.
Yes.
makocha wengi kutoka Spain.
Spain.
Waliwahi kuja makocha kutoka Spain hapa, benchi zima la ufundi kwenda pale Azam, ndio walikuwa Spanish wa kwanza, walifeli.
Azam. Azam, yes.
Na katika timu nyingine kubwa mbalimbali barani Afrika sijasikia zikiwa na makocha wa Kihispaniola. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni adaptation ya kocha na soka la Afrika. Unapofundisha Getafe, sijui Real Madrid, kila kitu kiko smooth. Facilities nini nini na kila kitu. Au makocha wa Serbia, makocha kutoka Brazil, kutoka Ufaransa, huku ni kama kwao wakina Micho, wanajua nini to expect. Disappointment za wachezaji, viongozi na
Viongozi.
Infrastructure.
yani infrastructure, kila kitu. Sasa kidogo akija apunguze uzungu na haraka haraka adapt mazingira ya soka la Afrika. Hilo ni muhimu sana kwa sababu kuna makocha tunawajua kina Kondicho, kina nani, wale wazurulaji washazoea. Wakienda sehemu washajua kwamba tunaweza tukafikia hoteli mbaya, wana shida. Na ndio maana mara nyingi akihama akitoka labda Villa ataenda Yanga, ataenda Simba, ataenda sijui utamsikia yuko Kaizer Chiefs wapi. Yaani Afrika hapa panazurura kama Micho. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuja Afrika, hii ndo kidogo inanipa wasiwasi. Kama alikuwa amezurura nchi tatu hivi za Afrika, unajua kabisa huyu ashaanza
Ndio.
Atakuwa anajua jua mambo ya Kiafrika Afrika.
kuwa mwenzetu. Lakini kutoka katika kule alikotoka, hata nchi za nje alizokwenda yeye nje ya taifa lake kama China wapi, bado uchumi wao uko juu sana, kila kitu kiko smooth.
Kujua
Kwa hiyo changamoto yake ya kwanza kabisa ni kuadapt Afrika kwa mara ya kwanza.
ya kwanza.
Nafikiri kocha yoyote anapenda kusikilizwa, anapenda kuwa na kundi la wachezaji ambao wenye nidhamu, kila kitu ambacho anakipanga kwa 100% kiweze kufuatwa. Ukiwaangalia makocha wa Hispania ambao saizi wanajulikana wanafundisha football, huwezi kumwacha Pep Guardiola. Unamuona nini ana demand kwa wachezaji wake, kina Luis Enrique, nini ambacho wanafanya kwenye vilabu vyao. Lakini huwezi kuacha kwamba ni mazingira mawili tofauti, wachezaji wa Ulaya na Kiafrika. Wachezaji wa Ulaya toka akiwa wadogo wamepita kwenye ile misingi ya football. Sisi wachezaji wetu huku wengi unakuta mchezaji hadi labda na miaka 17, 18 bado hajaanza kupita kwenye ile misingi. Na haswa ukiwazungumzia hawa saizi, manake sio, yani kijana wa saizi hajapitia misingi ya mchezaji mwenye miaka 20. Inawezekana saizi kidogo angalau hawa vijana wetu kuna sehemu wanapita pita. Sasa imagine labda arudi miaka 25 nyuma, hawa wachezaji walikuwa wanakuwa katika misingi gani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watakuwa wanavikosa. Lakini kiuzuri ni kwamba hata ukimsikiliza wakala wake wa Mkenya anakuambia kwamba wao ndo waliitaka kazi ya Simba. Kwa hiyo waliifuatilia kwanza, walijua wanakuja kwenye mazingira gani, walikuwa wanajua watadeal na wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo wameifuatilia vizuri Simba, itakuwa wamefuatilia mazingira ambayo watakuja kukutana nayo, na inaonekana wapo tayari kukabiliana na hayo mazingira yote, kutokana wao ndio wameiapproach Simba, sio Simba wameiapproach wao. Kwa hiyo kwa kuangalia tu hilo utajua kwamba kocha mwenyewe, wakala wake, kuna vitu wamevidiscuss, wameona hayo mazingira ambayo saizi ya Simba wanapitia, wao wanawezekana wakawa mwarobaini wa hayo. Kwa hiyo mazingira yanawezekana ya vilabu ambavyo wamepita kama Getafe na mazingira ambayo atakuja kukutana nayo Simba ni tofauti. Namna ya kudeal na wachezaji wa barani Ulaya na wachezaji wa kudeal nao wachezaji wa Afrika ni vitu viwili tofauti.